Na Mtakatifu Francisco wa Asizi alienda kutembelea hiyo familia, kuta mtoto anaumwa sana, akamponya. Alimwangalia huyo mtoto, aliona ishara kwamba huyo atakuwa mtu mkubwa, na akamponya na akamuita, akasema Bonaventura kwa lugha ya Kiitaliano, Bonaventura. Basi jina likabaki, wazazi wakampa jina huyo ambaye ni mtakatifu leo, tunayemwadhimisha leo, Bonaventura. Huyo baadaye alikuwa mtu mkubwa kabisa, alikuwa mkuu wa shirika la Fransiskani, amekuwa kardinali, amekuwa mwalimu wa kanisa, ameandika vitabu vingi sana na vile vile, lakini alikuwa mtu mnyenyekevu sana. Ni wakati wa Mtakatifu Thomas wa Aquino vile vile wameandika vitabu vingi vya filosofia, teolojia. Kitu gani ambacho hilo linatufundisha katika zama hizi? Watu wanaofanya utafiti kuhusu Mungu, kumjua Mungu zaidi, kujua ukweli zaidi kwa kina, kulijua kanisa Katoliki kwa kina, kumjua Roho Mtakatifu kwa kina, kumjua Kristo kwa kina, kwa undani zaidi. Leo hii watu hawasomi sana. Hii ni kuamsha ndani yetu ari ya kutaka kujua, kusoma teolojia, kusoma neno la Mungu, kujifunza ili kanisa, hii imani yetu ni ipi kwa undani, imani yetu Katoliki, kumjua Kristo. Na Mtakatifu Bonaventura alisema katika kutafuta ukweli, huwezi ukatafuta ukweli usimguse Mungu. Kutafuta kwako ukweli lazima umguse Kristo. Utafiti wowote, kwa sababu Kristo ni ukweli. Kristo ndiye njia, ukweli na uzima. Katika Injili tutakuta Yesu anaongea kwa ukali sana. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kama miujiza ambayo niliifanya kule ingefanywa sehemu nyingine wangetubu. Kutukumbusha kwamba maisha yetu ni ya toba, maana ulimwengu, mwanadamu anaishi katika dhambi, mwanadamu yuko gizani, mara nyingi anahitaji toba. Safari yetu ya hija ni ya toba. Yesu katupatia mambo mengi sana mazuri. Hata hapa kituo hiki kina fursa nyingi sana za kujitakatifuza. Anataka kutuambia usipozitumia hizi fursa, kuna sehemu ya kuabudu, ametupa sakramenti, ametupa hata wachungaji, ametupa mambo mengi sana, ametupa neno, ametupa Ekaristi Takatifu. Tusipokuwa watakatifu, tusipookoka, kwa kweli tutakuwa tumekosea sana. Ndio Yesu anasema tubuni, tubuni kila wakati, tubuni kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo.